Yes, boss.
Yes, baba.
How are you?
I'm fine, thank you, sir.
Leo onekana uko smart sana. So smart.
Yeah?
Leo onekana unapendeza sana. Unaenda wapi ama uko na date?
Leo baba, leo nimekuja tu kwako, sina date.
Aha.
Nimekuja tu kuomba kazi kubadilisha ile kazi nilikuwa nafanya.
Aha.
Papa, mimi nimechoka na kuinua spana.
Eh.
Hii kitambi yangu kila saa naguzwa na wheel spana.
Mhm.
Kulala chini inafinyika.
Aha.
Huoni kama ambayo nadhuru mwili yangu?
Sasa
Sasa leo nimekuja kuomba kazi ya manager.
hata kitambi kuwa kubwa namna hiyo, sitaharibu hata mambo ingine.
Bwana papa, kitambi ni wale watu ambao wamesoma.
Eh? Sasa leo unatafuta kazi gani?
Baba, leo nimekuja kutafuta kazi ya manager.
Manager.
Mimi nataka kusimamia hii mali yako baba. Nikuwe manager ya ofisi yako, ni kazi yote yako mimi nisimamie.
Eh. Aha. Mm.
Papa.
Na umesoma mpaka wapi?
Papa, mimi nimesoma nikamaliza kitabu.
Ukamaliza kitabu?
Nimekula kitabu yote kabisa.
Okay.
Papa.
So, hebu nitamkie hii maneno ndio nijue kama umesoma ama umequalify mpaka wapi. Hebu nitamkie spade.
Sped.
Mm.
Sped. Si unaona ni rahisi sped.
Soda.
Shoda.
Comfortable.
Comfortability.
Comfortable.
Comfortable.
Lord.
Road.
Responsibility.
Woo, boss, si urahisishe hizo maswali ndio nipite tu.
Responsibility.
Responsibility.
Hen.
We? Boss, hizi maswali zako iko kwa Kenya kweli? Ile kitabu mimi nasoma hiyo, mimi hapana pata hiyo vitu. Unasema nini? Hebu rudia tena boss.
Hen.
Heni.
Mm.
Hiyo si ni kuku.
Tire.
We? Tile.
Na customers utakuwa unawaongelesha namna gani? Maanake boss naona kama ambaye hutaki kuqualify. Maanake umesema umesoma lakini kuna baadhi ya maneno sijui utaongelesha customer aje.
Papa, mimi na customer, mimi iko mzuri, nitaongelesha yeye lugha yote, hata Kikamba.
Mm.
Boss wezi hata niwoka.
Mm.
Ndio kutaya ni tata. Boss, ninauza taa.
Eh.
Yes, si lazima. Si unajua mtu akiwa amesoma ana lugha zote papa.
Kama hapo imeandikwa aje? Kama umesoma eh.
Hii. Winning light.
Winning light.
Sini. Hii kabisa. Si imeandikwa winning light. Ama imeandikwa aje?
Imeandikwa warning light.
Oh, pause.
Warning light.
Unajua kuna mahali nimeona kidogo hapa, nikafikiria ni wini, kumbe ni wani.
Eh. Ni warning.
Boss, mimi nakwambia mimi iko sawa. Mimi na customer nitaongelesha mzuri.
Okay.
Alafu unajua boss, mimi najua mtu ukiona yako na kitambi kama yangu, amesoma kabisa.
Eh. Eh.
Na kazi ile yote mzuri mzuri unapatia yeye.
Okay. Eh.
Sasa mimi boss naona hata kitambi yangu atakuwa kubwa. Maana nikikaa kwa kiti itakuwa ni kufinya tu na kuzunguka tu na kukula.
Eh.
Si unajua hapa kwako ukiingia ni baridi baridi kidogo.
Ah. Lakini sasa hiyo sasa kitambi imekulemea na unafanya kazi ya mechanic. Hii ya manager ndio kitambi itakuwa mara mbili.
Papa, hii kidogo sana. Mimi hajalemea, mimi nikitaka kuruka naruka.
Eh.
Hata ukitaka niruke na meza mimi naruka tu.
Eh.
Papa, hii hapana shida mimi.
Okay, nataka ukuje on Monday eh?
Boss.
Na ukuje na kitambulisho yako, CV yako
Baba, hiyo ni nini? CV ni nini? Mimi hapana jua CV.
na inaitwa curriculum vitae.
Oh, curriculum vitae.
Eh.
Vitae.
Hiyo hiyo tu. Na your good conduct. Na nataka signatories wawili ambao ni wadhamini wako.
Baba, hao ni kina nani? Unajua mimi?
Utatafuta.
Baba, unajua hii shule tulikuwa tunasomea, walimu walikuwa wanapenda kufanya fanya mgomo.
Eh.
Labda hiyo ilinipita wakati kulikuwa na mgomo.
Uh-huh. Uh-huh.
Unaweza rudia kidogo nikasikia vizuri.
Nimesema ukuje na signatories wawili,
Si uweke kwa Kiswahili ndio nisikie, singino ligo.
wadhamini wawili ambao watakudhamini na watie saini eh, ndio in case ukileta shida, ukipotea, ukiharibu kazi, wao ndio watabeba mzigo wako.
Oh, ungesema hivyo. Wadhamini wawili. Papa, mimi nimekaa nawe miaka 20. Mimi hawezi leta shida. Hawezi potea papa.
Eh,
In fact utakuwa umeniweka karibu na pesa. Nitakuwa unajua mimi napenda pesa, itakuwa nikiona pesa, yaani mimi nakaribia tu kukuja kwa meza. Hapana rudi nyuma.
eh, eh.
Kwa hivyo hapana iko shida papa.
Okay.
Alafu papa, kuna kitu moja nilikuwa nataka nikuombe.
Gani hiyo?
Unaona ukinifanya manager, at least mshahara yangu ifanye kuwa 4,000. Maana ulikuwa 3,000 ilikuwa kidogo, 4,000.
Hadi ikuwe ngapi?
Papa, maisha imekuwa ngumu.
Na mimi nitakuongeza mbili. Na ukiendelea kufanya kazi vizuri, nitaangalia vile kazi itakuwa inaenda.
Eh? Eh. Eh, papa.
Nitaangalia mambo yako.
Kwa hivyo utapatia 5,000.
Lakini kwa sasa nitakuanzishia na 6,000.
Ai, we.
4 plus 2 ni 6.
Papa, hiyo pesa ni nyingi, ataangusha mimi.
Yeah?
Ataangusha mimi, ngawia mimi kuona pepea mimi tatu ingine mimi napepa.
Kwa hivyo nikukate.
Ngawia mimi hapana, usikate.
Oh, eh.
Yaani nalipa mimi nusu, nyingine napepea mimi nachukulia mbele.
Okay.
Yes, unajua mimi iko tapoteza.
Oh, haina shida.
Eh, unajua papa, mimi kusoma soma nyingi.
Eh. Eh.
Unajua ni vizuri. Unajua mimi ni Mkamba ya kwanza ambaye anaweza tamka maneno ya Kizungu kama ile umenipatia na hajawahi enda shule.
Eh, nimeona. Eh, umejaribu.
Oh, sorry, sorry.
Sasa
Niliendanga shule kumbe nimesahau, nilikuwa nimekwambia nilisoma nikamaliza kitabu. Nilisoma.
eh.
Eh, maana kama unaweza tamka neno kama comfort.
Uh-huh.
Comfort. Yaani comfort. Ai, papa mimi nimesoma sana.
Uh-huh.
Eh, so mambo iko mzuri.
Okay.
Eh, so papa umeniambia Monday nikuje kazi.
Sasa ni ukuje Monday at 8 o'clock, eh?
Eh. Okay.
Eh.
Ni sawa papa?
You are supposed to be in my office.
Papa, tafadhali nakuomba ongea Kiswahili. Ukiongea Kizungu mimi nawe kwisha.
Siwezi umeniambia umesoma.
Papa, nimekuambia wewe hajasikia mzuri, hajasikia mzuri.
Kazi.
Mimi nimeambia wewe, mimi iko Mkamba ya kwanza. Kwanza kabisa kutamka maneno ya Kizungu na hajawahi enda shule. Si hujasikia nimesema hivyo?
Sasa mtu ambaye hajui kizungu, anajua kizungu na wewe hujui, utamuongeleshaje customer?
Mtu kama anatamka responsibilities amesoma. Kama ingine ni gani? Shipedi si nimesoma. Soda. Soda si ni ile ya kukunywa. Mimi najua ile kitu papa.
Yeah.
Nipatie kazi mimi nitachapa mzuri.
Okay.
Eh, lakini
Report on Monday, eh?
kwa hii boss.
At 8 o'clock. Then
8 o'clock saa 8.
hapana, saa 2 asubuhi.
Eh. Oh, asante boss. Eh, nitakuja mapema. Hata in fact nitaambia bibi yangu anitengenezee ile nguo ya kuja nayo. Si ndio hii tu nimekuja nayo leo.
Eh.
Alafu nifunge tai kidogo hapa.
Unafunga tai na unapiga nguo pasi, kiatu usivae slippers.
Eh. Eh, okay baba.
Sasa ukivaa namna hii na unatafuta kazi,
Eh. Baba, hii ndio ile kiatu mimi ninaweza afford. Ama utanunulia mimi ingine.
hii mambo yako nitaangalia tu.
Asante boss. Boss, mimi nakwambia mimi napenda wewe sana kila wakati.
Nitaangalia.
Eh, ni sawa papa.
Ah, okay.
Mimi sasa hata bibi yangu nitaambia yeye. Kutoka leo mimi ni manager.
Eh.
Eh. Manager sasa.
Okay.
Manager unajua ni mtu mkubwa sana. Mimi nasikia manager mpaka nashikwa na wazimu. Eh, manager sio mtu wa kuchezea ovyo ovyo. Eh, ukiandika mimi boss, itabidi tuheshimiane kidogo.
Okay.
Eh, maana sasa mambo ya kubeba githeri kwa mfuko nitakoma. Sasa nitakuwa nikibeba nikakulia wapi?
Eh.
Unajua nilikuwa nabeba kukulia chini ya trela wakati ninafanya kazi. Eh, lakini sasa nitarekebisha papa.
Okay.
Eh, papa.
So acha tukutane hiyo Jumatatu, alafu tuone kazi yako itakuwa vipi.
Eh. Sawa papa.
Eh,